Mpenzi mtazamaji, Happy New Year. Nakushukuru na kukualika katika mwaka mpya tunapoingia katika leseni yetu ili tujue Mungu ametuandalia yapi katika kumfahamu zaidi. Karibu sana kwenye kipindi. Kabla tuanze, pamoja nami yupo Mwalimu Jones Keter, nitamsihi aweze kutufungulia kwa ombi.
Hebu tupate ombi. Muumba wa mbingu na nchi, asante kwa wema wako, asante kwa mibaraka yako, asante pia kwa kutuwezesha kuingia katika kipindi hiki. Baba, tunakuomba ukuwe kielelezo, ukuwe mwalimu tunapoanza pamoja na mtazamaji, utuongoze sisi zote, ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amina.
Kwa kweli mpenzi mtazamaji, mwaka 2020 umekuwa pamoja nasi tulipoanza tarehe 1 Januari, na katika safari hiyo tumejifunza mengi katika Biblia. Mungu amekuwa mwaminifu. Naamini umebarikiwa si haba. Labda umepitia changamoto za hapa na pale, lakini Mwenyezi Mungu amekushikilia, amekupitisha katika hayo yote, na leo anazidi kukubariki. Ninapenda tu nikukaribishe tena, lakini kabla nifanye hivyo, robo iliyopita hii, robo ya nne ya mwezi ya mwaka huu, mwaka wa 2020, tumejifunza masuala ya elimu.
Naam.
Na kwa sababu elimu imekuwa ni ngao katika maisha ya mwanadamu, labda kuna maneno mawili matatu uliojifunza Mwalimu Keter kuhusiana na elimu. Unaweza kumkumbusha tu mtazamaji kabla tuzame katika uchambuzi mwingine.
Asante. Robo hii ambayo inaisha tumejifundisha kuhusu elimu. Na nikajua kwamba mwalimu mkuu ambaye mwenye kufundisha elimu hii ni Yesu Kristo.
Yaani headmaster, mwalimu mkuu, Principal.
Headmaster. Principal. Tena mwenye elimu zote. Yeye ndiye katika kimombo tunasema master teacher. Huyo ndiye ambaye ni mwalimu mkuu katika shule hii na tena mwalimu mkuu kwa wanafunzi. Wanafunzi ni sisi. Kutoka utotoni ukuje kijana, ukuje wazee, mpaka hata siku za uzoni na hata siku ambayo tutakuwa mbinguni, yeye bado ni mwalimu.
Asante. Na mno zaidi mwalimu, kile nilichojifunza ni kwamba katika elimu humsaidia mtu kupata kipato.
Kabisa.
Na elimu hii pia hufanya jamii inazidi kuwa katika hali moja au nyingine. Na katika hali ya kukua hivyo, kazi ya Mungu inaendelea.
Kabisa.
Lakini mpenzi mtazamaji, elimu iliyo nzuri, elimu kuu ni ile itakayomfikisha mwanafunzi ambaye ni wewe na mimi kumfahamu Mungu na kuurithi uzima wa milele.
Naam.
Nafikiri hiyo ndio elimu ambayo tunaanza. Kumbuka Januari hii wanafunzi wanarudi shuleni. Na watoto hao wanaporudi shuleni tunawaombea mema ya Mungu, lakini mzazi, hakikisha elimu mtoto anayoipata isiwe ni ya dunia hii. Inawezekana akapata elimu ya dunia hii lakini akapoteza maisha yake, itakuwa ni bure.
Ya mbingu.
Tumejifunza kwamba elimu ya dunia hii itatusaidia tukimuhusisha Mungu ambaye ndiye chanzo cha maarifa yote katika ulimwengu, bila shaka tutapata elimu ya kimbingu ambayo ni ukombozi wa kipekee. Asante, tumeshamaliza robo hiyo na uchambuzi wa leseni ambayo imepita. Neno hilo ambalo Mungu aliweka ndani yetu, ninakualika mwaka 2020 ili kwamba 21 ili kwamba tutembee pamoja naye katika neno hili la Nyasaye.
Na moja.
Mie ni wako Mwalimu Kanari Zakari, nachukua hatamu kwa muda mfupi huu wa kuendesha kipindi hiki kwa niaba ya Mwenyezi Mungu na kwa niaba ya wengine wote. Karibu sana mwalimu.
Naam.
Tunaingia kitabu kizuri sana, kitabu cha Isaia.
Isaia.
Isaia, labda unaweza kutupa tu kwa maneno mafupi au machache, Isaia alikuwa nani? Labda ndio mtazamaji aweze kufahamu tunaposoma kitabu cha Isaia, huyu alikuwa ni mtu wa aina gani?
Naam, asante. Mpenzi mtazamaji, huyu ni nabii Isaia. Isaia ni mwanawe Amosi. Na huyu ndiye nabii ambaye Mungu alimteua wakati wa wafalme wale wanne, Uzia, Ahazi na Hezekia.
Kweli.
Na wakati wa wafalme hao karibu wanne kulikuweko na shida ambayo ilikuwa imetokelezea pale Israeli, pale Yuda. Watoto wa Israeli ama watoto wa Mungu walikuwa wamepotoka njia. Ingawaje Mungu amekuwa mwalimu wao tangu Musa akawaleta kutoka Misri, akawa ni mwalimu wao tangu hizo miaka. Na upate kwamba huyu ni nabii ambaye aliishi miaka 700 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu.
Ya kweli.
Kwa hivyo nabii huyu akawa Mungu akamtumia kuleta ujumbe fulani ambaye tunapoangalia ni ujumbe wa gospel katika zile nyakati za kitambo.
Asante. Isaia ni nabii. Kwa hivyo tutamchambua zaidi tunavyoendelea na uchambuzi wa neno la Mungu.
Kabisa.
Na kusi mpenzi mtazamaji, usibanduke katika runinga yako ya Hope Channel ili tukafahamu zaidi ujumbe ulioko katika kitabu cha Isaia.
Isaia.
Na ukumbuke tunataka kuangalia kwa kifupi tu tatizo la utambulisho. Unajua mwalimu, watu wengi hujisahau na labda wengine hata hawajielewi, walishasahau wao ni akina nani.
Hawajielewi.
Hata watu wako walisahau.
Au
Sasa kuna tatizo la kujitambua, na labda niweze kusema kuna mambo ambayo yanachangia mtu kujisahau au kujieleza yeye ni nani. Jambo la kwanza, anaweza kuwa na tatizo la kiakili.
si
Na unajua mtu akiwa na tatizo la kiakili labda ataitwa ni mwenda wazimu, mtu kama huyu ambaye akili imefuruguka.
Hapo sasa ndio shida kubwa. Lazimu.
Jambo la pili, kuna mambo ambayo yanaonekana au mengine hata hayajulikani yanaweza kufanya ukasahau wewe ni nani.
Kabisa.
Na tunapoangalia labda utatupa tu mifano. Je, mtu ambaye ana tatizo la kujitambua maisha yake yanakuwa ya aina gani?
Asante sana mwalimu. Kwanza tuweze kuelewa mambo ya kujitambua. Unapoangalia, tutumie mfano zile ambazo sisi tunajua. Mtoto mdogo, yule ambaye amefahamu na akawa anajua mama yake. Ukileta wamama wote ambao wananyonyesha, ataweza kutambua mama yake ni nani. Ingawaje amepotea kwa sababu ya hapa na pale ama hekaheka za hapa na pale, akapotea. Wakileta mama zao wote hapo mbele, atajua mama yake ni nani. Huyu ni mtoto mdogo.
Kweli.
Kuna pia ng'ombe, kuna mbuzi, kuna punda. Hao wote pia wanajua
Mama zao.
wanajua wanatoka wapi, wanajua nyumba zao, wanajua zizi lao na wanajua mwenyewe ni nani. Hawa hata uwapeleke wapi watarudi nyumbani. Hata umbwa ukipeleka mbali atarudi mpaka nyumbani.
Sasa tatizo kwamba hajielewi.
Sasa tatizo ya kutoelewa ama kutojifahamu mpaka ukasahau kwenu ni wapi ni tatizo kubwa sana mwalimu, na nafikiri ndio Mungu hapa analia kupitia nabii huyu Isaya kwamba watu wangu wamepotoka na hata wamesahau yeye ni nani.
Aha. Sasa ili kuelewa zaidi nisome kitabu cha Isaya 1 na fungu lake ni la pili, mwalimu, ili tuweze kuelewa mambo haya yanafanyika vipi.
Naam, kitabu ni cha nimefika pale.
Soma Isaya 1:2 fungu la pili.
Kitabu ni cha Isaya 1.
Isaya 1 fungu la pili.
Inasema sikieni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi.
Sikieni. Asante. Sasa hapa ni utangulizi wa Nabii Isaia.
Kabisa.
Mungu anafunua picha halisi ya kitabu hiki. Na labda tu tuweze kumweleza mtazamaji kwamba kitabu cha Isaia ni muhtasari wa Biblia nzima.
Kabisa.
Ukisoma mlango wa kwanza hadi mlango wa 39 ni habari za Agano la Kale. Kuanzia mlango wa 40 hadi 66 habari za kuja kwa Yesu mara ya pili ambayo ni Agano Jipya.
Za Yesu.
Kwa hivyo kitabu cha Isaia kwa muhtasari ni Biblia nzima.
Jipya. Ni Biblia nzima.
Na hapa sasa Mungu anafunua, anasema ana changamoto, anaileta wazi, anasema sikieni enyi mbingu, kwamba nimewalea watoto lakini wakafanya nini?
Wameniasi.
Inawezekana wewe ni mzazi, lakini kweli wewe ni mzazi wa Adams na Ben.
Kabisa na Beni.
Sasa inawezekana umewalea na kuwakuza wakakuasi.
Alafu akanisahau.
Inawezekana mwalimu?
Itakuwa ni jambo ngumu, Na ikipatikana kwa bahati mbaya kwamba wamenisahau, basi nitahuzunika moyoni mwangu kwamba nimewalea, nimewatunza, na hata akiwa mtoto mdogo hivyo ananiita dadi, lakini ifike kwamba wamenisahau itakuwa ni huzuni kubwa sana.
Utahuzunika.
Lakini ni vigumu sana upate mtoto kusahau wazazi wake.
Sasa hapa Mungu amewalea watoto wakamwasi.
Lakini hapa Mungu anasema
Ni ujumbe upi unaojitokeza kitabu hiki cha Isaya 1 ukianzia fungu la kwanza hadi 9? Jambo la kwanza labda mwalimu, katika huo ujumbe anakuja nabii mwenyewe anayezungumza. Huyu nabii ujumbe anauleta anautoa wapi na ni ujumbe sampuli gani? Kwa kifupi mwalimu.
Asante. Unapoangalia Isaya, Mungu ananena hapa kupitia nabii Isaya. Na ujumbe ambaye Mungu anatoa ni kwamba wana wa Yuda ama wana wake ambao ni wa Mungu ambaye amewalisha, amewatunza tangia pale kutolewa pale Misri wakiwa wana wa Yakobo, wakawa sasa wamemsahau Mungu. Na Mungu anasema sasa, nimewafundisha, nimewalea maneno yangu kuhusu ukweli huu, na wao wamemsahau Mungu. Na unapoendelea ni kwamba hawa wamekuwa wenye dhambi zaidi, kwamba unaangalia katika kimombo tunasema kwamba yani wamekuwa corrupt. Eh?
Wamekuwa wafisadi.
Wamefanya ufisadi mpaka unajua ni tabia mbaya kwamba unasahau yule mtu ambaye anakupatia chakula. Huu ni Mungu ambaye amewalea na hao sasa wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na dhambi kubwa ambayo wamefanya hapa ni kwamba wamesahau hata wajane.
Asante mwalimu. Swali lilikuwa huo ujumbe anauleta unatoka kwa nani? Ni ujumbe wa nani?
Unatoka kwa Mungu. Ni ujumbe wa Mungu.
Ni ujumbe wa Mungu. Huo ujumbe unaenda kwa kina nani?
Inaenda kwa wana wa Yuda.
Wana wa Yuda na Yerusalemu.
Na Yerusalemu.
Na vile vile huo ujumbe unapokuja, Isaia anasema umetoka katika njozi. Kwa hivyo yupo Mungu, yupo Isaia, yupo ujumbe na pia Yuda, hawa ambao ni watu.
Isaia. Watu sasa. Yuda na Yerusalemu.
Yuda na Yerusalemu. Na Mungu anapoanza mambo haya anaita mbingu ziweze kushuhudia. Kwa nini?
Asante. Mungu ndiye ambaye aliumba mbingu hizi na nchi. Na unapoangalia kitabu hiki cha Isaya vile inaanza, inaanza kama vile Mungu aliumba mbingu na nchi pale mwanzo.
Pale mwanzo.
Sasa Mungu huyu anaanza kuwaleta wale Wanaisraeli, wale wa Yuda na wa Yerusalemu kwamba anataka mbingu na nchi waweze kushuhudia mambo haya ambayo Mungu mwenyewe anasema.
Asante.
Hili mbingu na nchi waweze kuwa wenye wanatoa ushuhuda.
Ilikuwa ni tabia ya Mungu zamani za kale kwamba lazima kuwe na mashahidi.
Ushuhuda, Mashahidi.
Na ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 26 bado Musa anaita mbingu na nchi.
Nchi.
Ni muhimu sana kuwa na mashahidi katika kesi yoyote ile, maana mtu anaweza akadhalilishwa.
Kabisa.
Wapo watu wengi wamefungwa jela, wapo watu waliouawa kwa kukosa ushahidi, na pia wapo wa mashahidi wa uongo.
Ushahidi,
Mungu analeta mashahidi, na siku ya mwisho vile vile bado mashahidi watakuwa kwa nini wewe ukwenda mbingu au kwa nini ulifika pale, mambo hayo.
Hao mashahidi watashuhudia. Kabisa.
Mwalimu, maana muda wetu unakwenda sana, labda tu niweze kuleta habari hii. Mungu bado analalamika kuhusu watoto wake. Ukisoma Isaya 1 mstari wa 10 hadi 17, Mungu anasema kwamba watu hawa walikuwa wanatoa kafara na yeye ndiye aliwafundisha kutoa kafara. Sasa tatizo lilikuwa wapi mwalimu? Dakika mbili.
Asante. Kutoa ile kafara haikuwa shida. Maanake ni Mungu mwenyewe aliyewafundisha kutoa kafara. Maanake kafara ni kwa sababu ya dhambi ambayo wamefanya. Lakini sasa hawa wanatoa kafara na kuendelea kufanya dhambi. Ikawa sasa ni yani haikubaliki mbele za Mungu. Ikawa hata inaudhi Mungu mwenyewe. Maanake huwezi ukatoa kafara ya hiyo dhambi alafu unarudia dhambi yenyewe.
Oh. Kwa hivyo hapa wana hawa wa Yuda walikuwa na shida kwamba Mungu amewafundisha jinsi ya ibada, wao wakakwenda kinyume na ikawa sasa ni laana kwao.
Kabisa.
Mungu anawaagiza waweze kutoka njia hizo mbaya kuja njia nzuri. Najiuliza mwalimu, inawezekana mimi nikafanya huduma kanisani na sijaongoka, Mungu anakubali dhabihu yangu?
Naam. Asante. Unapoangalia ni kwamba Yakobo alisema kwamba Imani na matendo lazima iambatane.
Vinaambatana.
Maanake matendo inashuhudia imani ambayo uko nayo. Na imani ya kweli ni kushughulikia wajane, kushughulikia wale ambao wamenyanyazwa katika nini ya watu.
Kweli.
Na ikawa kwamba kama sasa imani yako unakubali kwamba unaenda kanisani siku ya Sabato, unatoa ibada kwa Mungu, na dhabihu iliyo hai ni ile ya kutoa
Mili. Anasema Warumi 12 mstari wa kwanza.
roho, naam, dhabihu iliyo hai. Paulo anatusihi kwamba tujitoe tuwe dhabihu iliyo hai. Na unapoangalia ni kwamba unapojitoa mbele za Mungu kwamba sasa unakuja katika ibada ya kweli, unajipendekeza mbele za Mungu na unaomba Mungu. Na unapata kwamba kama tabia yako sasa haitaendana na ile imani ambayo unaonyesha, inamaanisha sasa ni chuki mbele za Mungu.
Oh, kwa hivyo ina maana tunaweza kuwa tunafanya traditions lakini tumepotoka na mapenzi ya Mungu.
Tumepotoka kabisa.
Mungu anasema afurahii. Ukisoma Zaburi 51, ndugu mtazamaji, 16 na 17, Mungu anapenda moyo uliobondeka, ulionyenyekea. Huo ndio utakaotoa dhabihu iliyo nzuri.
Kabisa, kabisa.
Sasa tabu ya hawa wana wa Yuda na Yerusalemu, walifuata maagizo ya Mungu, wakakataa kutubu na kunyenyekea.
Kutubu.
Ndiyo maana ikawa sasa Mungu analeta kesi mbele yao.
Kabisa.
Tunapoendelea mpenzi mtazamaji, labda tutazama tu kidogo. Tukirejea mwalimu atasoma kitabu hiki cha Warumi 12 aya ya 9 ili tuweze kuendelea na kujua katika muktadha huu, je, msamaha unapatikana? Ndio waliasi hawa wana wa Yuda, Mungu alitoa msamaha au haikuwezekana? Mpenzi mtazamaji, asante kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Usiende mbali, tunazama lakini tunarejea muda si kitambo. Asante sana ndugu mpenzi, tunakushukuru hukuenda mbali. Bado tungali katika kitabu hiki cha Isaya kuyaleta mapenzi ya Mungu ili yaweze kutuongoza. Mwalimu Jones, nilikuwa najaribu kuangalia kuna mambo ambayo yaliyooza katika mtazamo wa Yuda, na labda Paulo anatusihi kanisa la leo, watu wa leo ambao wanamsubiri Yesu aje mara ya pili, kupitia kitabu hicho cha Warumi 12 aya ya 9. Ni kipi cha muhimu sana ambacho tunastahili kukifanya tusiwe katika dhambi ya wana wa Yuda?
Naam, naomba nisome.
Soma mwalimu.
Warumi 12 aya ya 9 inasema, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Paulo anamaanisha kwamba mkiwa na upendo ambaye ni ya Yesu Kristo, basi mnafaa kuchukia maovu. Mkiambatana na yale ambayo ni mema ambayo mnayofanya.
Okay. Nashukuru. Kwa hivyo baada anasema tusio wanafiki katika utendakazi wetu.
Kabisa.
Kuna watu wengi ambao walikuwa wanafiki katika kutoa sadaka, lakini kumbe ilikuwa imeoza, maana mioyo yao ilioza. Kwa hivyo katika utendakazi wetu tuchukie uovu, kisha tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu.
Uovu. Kabisa.
Na mwalimu, unajua Isaya bado ananishangaza.
Naam.
Mungu ameleta kesi mbele ya wana wa Yuda na akaeleza matatizo ambayo yamefanyika.
Kabisa.
Lakini hapa anapofika aya ya 18, basi mambo yanakuja. Mungu anajinyenyekeza, hata namshangaa, anataka kuzungumza na mimi na wana wa Yuda na wana wa Yerusalemu. Mwalimu, hebu soma 1:18.
Naam. Hebu nisome Isaya 1, Isaya 1:18 inasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana.
Mungu anasema nini?
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Asante. Sasa mwalimu, hapa Mungu anazungumza mambo mazito kwa taifa hili la Yuda na Yerusalemu.
Kabisa.
Hebu tupe habari kuhusiana na huo msamaha.
Asante. Unapoangalia Mungu ambaye tunaongelelea ni Mungu wa upendo, tena ni Mungu wa huruma, tena ni Mungu ambaye ananyenyekea.
Kweli.
Unajua, ingekuwa haki kwamba Mungu aweze kuangamiza wana wa Yuda na wana wa Yerusalemu. Alikuwa na haki kabisa kuangamiza. Manake hao wametenda maovu na mshahara wa kutenda maovu ni nini?
Ni mauti.
Ni mauti. Lakini Mungu tunaweza sema alivumilia kiasi kwamba akatoa ile mkono ya kuangamiza wana wa Yuda.
Mwalimu anasema kwamba njoo.
Njoo.
Anamuita nani?
Sasa hapo ndio naingia mwalimu.
Ehe.
Sasa baada ya kutenda uovu na wanastahili kifo, Mungu sasa anateremka na kusema njooni. Na anasema tusemezane. Hakusema kupitia udikteta. Alisema njoo. Anawaita wale ambao ni waovu, ambao wametenda maovu wanastahili kifo.
Hawa wana wa Yuda.
Wana wa Yuda.
Taifa teule.
Taifa kubwa hilo.
Bado angali analiita.
Kabisa.
Analililia.
Mpaka sasa anaita, anasema njoo. Na baada ya kusema njoo anasema tusemezane. Tuongee mimi na wewe.
Kwa hivyo Mungu haji kutoa msomo.
Njoo useme kesi yako, pia naye aseme mimi nimefanya hivi. Mimi nataka nikusamee na wewe uangamie.
Mwalimu, hapa ninashangaa Mungu ndiye ana tatizo kwamba hawa wana wa Yuda wamemkosea.
Kabisa.
Nani anaanza kutafutana? Yeye bado anakuja kutafuta.
Ni Mungu njo
Mwalimu, hebu niulize. Wewe nikikukosea utakuja kunitafuta kwamba njoo tusemezane?
Nitakutafuta wapi?
Sio utanitafutia polisi au watu kama hao.
Si.
Na hapa inanikumbusha jambo. Ni nani anayestahili kuomba msamaha? Ni aliyekosewa au huyu aliyekosa? Mwalimu.
Katika hali ya kibinadamu, yule ambaye amekosewa, yule ambaye amekosewa, sasa mwenye amekosa ndio anafaa kuja kuomba msamaha. Tena anafaa kumtafuta yule ambaye amemkosea amuombe msamaha.
Amuombe msamaha.
Lakini hapa ni tofauti.
Ehe.
Mandhari ya Mungu ni tofauti kabisa na ya wanadamu. Mungu mwenyewe ambaye amekosewa anateremka kutoka mbinguni anakuja kutafuta mwenye amekosa.
Na hiyo ndiyo tabia Yesu anasema kwamba nduguyo amekukosea, basi mtafute.
Mtafute.
Hiyo ndiyo tabia ya mbingu. Mungu anatafuta wale wakosaji ili wasemezane, wafike sehemu ya kuombana msamaha.
Wakosaji. Kabisa.
Ndugu mtazamaji, wewe umekosewa alafu unasema hajanitafuta, hajaniomba msamaha, na unakwamilia hapo.
Na unakwamilia. Na unakwamilia.
Sasa hiyo si tabia ya kimbingu.
Hiyo si ya mbingu.
Iwapo nimekukosea wewe niliyekukosea unanitafuta, Bwana Kanari, hapa ulinikosea na hapa na hapa na hapa, tunasemezana vile Mungu anavyodai kesi yake.
Ulikosea. Nasemezana.
Na ukumbuke kwamba anataka kuongea kama rafiki.
Kabisa.
Kusemezana si kupiga kelele au kupigana ngumi. Ni Mungu ana tabia ya kipekee. Na mwalimu anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu.
Kabisa.
Labda kwa muhtasari, kwa nini anazungumzia neno nyekundu kama damu?
Unapoangalia mambo ambayo Yesu alituambia ni kwamba dhambi inatoka kwa moyo kabla ya matendo. Ikiwa umewaza moyoni kwamba unachukia mtu ni kama umeua. Basi tabia hii ilikuwa kwa wana wa Yuda, tena wana wa Israeli. Ingawaje wale walichukia kiasi tena wakaua. Ikawa sasa mikono yao ni nyekundu, ni ya damu.
Imejaa damu.
Na Mungu akupende hiyo.
Kwa hivyo dhambi ni nyekundu, dhambi ni mauti.
Ni nyekundu kabisa.
Na sasa Yesu anasema ijapo
Kuwa nyekundu hivyo.
kuwa nyekundu, basi atafanya ziwe safi.
Kabisa.
Na ujue kwamba hakuna kitu kinachoweza kusamehe isipokuwa alichokifanya Yesu. Mwalimu, ni kipi hiki?
Kabisa. Yesu alikufa kwa ajili ya kila mmoja wetu, kwa ajili ya dhambi ambazo tumefanya. Yesu kufa msalabani, alitoka mbinguni akaja akafa kwa ajili ya mimi na wewe. Alikuja tena kututafuta. Ile damu ambayo haijafanya makosa imwagike ili itoe msamaha wa dhambi. Kumbe mwalimu hapa Isaya anaposema kwamba Mungu anaposema kupitia nabii Isaya kwamba njoo tusemezane, ingawa dhambi zako ni nyekundu, kumbe kama Mungu tumemkosea, unaona vile anakuja mpaka anatupatia mambo ambaye anawaza moyoni mwake.
Njoo.
Anasema ijapokuwa hii dhambi ambayo imetuseparate mimi na wewe, ijapokuwa ni nyekundu, niko na suluhu. Suluhu ni kwamba Yesu atakuja hafe na hiyo dhambi zote ambayo nimekuwa nyekundu zitakuwa theluji.
Ili tupate msamaha. Na labda ndugu mtazamaji, tuweze kusema kwamba Mungu ndiye aliye na uwezo. Anasema nitazisafisha.
Kabisa, kabisa.
Hakuna atakayesafisha dhambi ya mtu mwingine isipokuwa huyo Mungu.
Isipokuwa ni Mungu.
Na bado angali anakuita njoo, njoo tusemezane.
Njoo.
Ukikubali wito, bila shaka yatakuwa mazuri.
Kabisa.
Na labda niweze kusema hivi mwalimu, Sisi tuna nafasi nzuri. Ukisoma Yohana 6 mstari wa 10, labda usome kwa haraka ili tuweze kuona tumebarikiwa kiasi gani cha kupata msamaha ambao umepita akili zote.
Yohana 6.
Yohana 6 mstari wake ni wa 10 kwa haraka. Alafu mpenzi mtazamaji atasoma Yohana 3:3 aweze kuelewa uzima wa milele.
Mstari wa 10, Yohana 6 inasema, Yesu akasema, waketisheni watu.
Inasema
Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi pale 5,000 jumla yao. Ni hapo?
Si hapo, Isaya 61:10, samahani.
Ah, naam.
Isaya 61:10 ili tuweze kuona tumepata nafasi gani ya kupata msamaha wa kipekee. 61:10. Halafu labda pia unapotafuta Isaya 61:10,
61:10 nasema, nitafurahi sana katika Bwana. Nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu. Maana amenivika mavazi ya wokovu. Amenifunika vazi la haki. Kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua. Na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
Kwa hivyo ina maana mwalimu, licha ya kwamba tumetenda dhambi Je, tuna uwezo wa kujivika mambo hayo yote?
Kabisa. Hatuna uwezo, hatuna.
Ni nani ana uwezo wa kuyafanya?
Ni Mungu peke yake.
Ni Mungu peke yake, na ndio maana anatualika.
Kabisa.
Ujue Daudi alipogundua kwamba kuna msamaha baada ya kufanya dhambi, Zaburi 51 aya ya 7, alichukua nafasi hiyo ya kupata msamaha utokao kwa Mungu. Je, huo msamaha bado tungali tunao au ama uliishia pale? 51 Zaburi, ukisoma aya ya 5, ukianzia 5.
51 Aya ya 5 anasema, tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatihani. Tazama, hiyo ni 6. Wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri.
7.
Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi.
Kwa hivyo bado Daudi anajua ni nani anayetoa msamaha, si mwanadamu.
Anajua ni Mungu peke, ni Mungu peke yake.
Na anaomba asafishwe kwa hisopo.
Kabisa.
Naomba hilo liwe ombi lako pia mtazamaji. Na mwalimu, labda inawezekana Mungu ameitana wito, wote wanakubali huo wito?
Si wote.
Na sasa ukikataa, Isaya 1 19 20 pale.
19. Ikasema 19. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Alafu bali 20, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Haya maneno yana maana gani mwalimu? Kwa wakati huo wa Yuda yalikuwa na maana gani?
Naam, asante sana mwalimu. Unajua huyu Mungu ni mwenye vyote. Huyu ndiye ambaye aliumba mbingu na nchi na aliumba huyu mwanadamu ambaye anamtafuta, ambaye ameasi. Mungu huyu akawa sasa ameweka mambo mawili mbele yetu. Ameweka
Baraka na laana, ameweka maisha.
baraka na laana, maisha na kifo mbele yetu. Hivyo ndio aliambia wana wa Israeli kupitia Musa. Na sasa wakati huu wa wana wa Yuda kupitia nabii Isaya anawaambia sasa ni mambo mawili.
Wa Yuda.
Ukikubali mambo haya ya msamaha ambaye nimekuita njoo, ambaye nataka nikusamee, nikusafishe na hisopo. Ikiwa utakubali, basi
Utakula mema.
utapata uzima, utakula mema ya nchi, utakuwa na maisha.
Ukikataa?
Lakini ukikataa, basi utauliwa kwa ule upanga.
Oh, kwa hivyo leo kuna watu wakati tunahubiri crusade hapa na pale wanasikia, wanakataa.
Wanasikia, wanakataa.
Unajua Mungu hawezi kulazimisha.
Lazimishi.
Anasema ukikataa utauawa kwa upanga, lakini ukikubali utakula mema.
Mema ya nchi.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye msamaha huu ambao Isaia ananena kwamba tukikubali kusemezana naye bila shaka mema yanatusubiri, ambao tumesoma katika elimu kwamba kuna shule ambayo haishi na tukishafika pale bila shaka itakuwa ni mambo mazuri.
Kabisa.
Labda niweze kusema tunapokaribia kutamatisha mambo haya, Mungu siku zote Anakuja anakuwa mbadala, yaani anakuwa ana arbitrary, analeta upatanisho ya watu ambao wamekosana.
Sure. Kosana.
Ukisoma Kumbukumbu la Torati 30 ukienda ule mstari wa 19, bado Mungu anazidi kuleta upatanisho.
Kabisa.
Je, hiyo inatufunza nini katika maisha tunayoyaishi?
Katika wakati huu ni kwamba ingawaje tunaishi karne ya 21, bado kuna dhambi. Ingawaje dhambi ilikuweko pale Israeli, bado dhambi ipo mpaka wa sasa. Kwa hivyo maneno haya ambayo Mungu amenena kupitia Isaya kwamba njoo tusemezane, pia nasi anatuambia kwamba njoo. Maanake katika kanisa inawezekana kwamba tunaenda tunasali, tunaabudu Mungu pasipo na matendo ya kweli, ikawa imani yetu ni bure.
Asante mwalimu. Kuna wimbo ambao ni wa mapenzi.
Kabisa.
Unajua kuna wimbo umeimbwa na Zabron Singers ambao unatoka Isaya 5.
Isaya 5. Isaya 5.
Hata Psalms Melodies pia wameimba huo huo wimbo.
Wameimba.
Wimbo wa mapenzi. Nilitamani kuimba wakati wa harusi yangu lakini sikuwa nimejifunza. Labda tutafanya review wakati wa anniversary mwaka wa 2021. Sasa kuna huo wimbo Isaya 5 mstari wa kwanza hadi 7. Una dakika moja tu ya kumweleza mpenzi mtazamaji ni Mungu anasema amefanyia nini wana wa Yuda na wana wa Yerusalemu.
Asante.
Dakika ni moja mwalimu, ili tuweze kumaliza.
Asante. Ni Mungu mwenyewe anatoa wimbo na Mungu mwenyewe anaimba, na ni wimbo mzuri, wimbo wa mapenzi, na ni mapenzi kwa huyu ambaye ametenda maovu, wana wa Yuda.
Ehe. Wimbo mzuri.
Na anasema kwamba katika wimbo huu ana ujumbe kwamba yeye ametengeneza
Hema. Amezingira.
Amezingira kusudi kwamba shetani asija akapanda mbegu yake, asija akaingia katika bustani hii, na kwamba hili hawa waweze kunawiri katika shamba hii. Na sasa unapoangalia katika shamba hilo, Mungu mwenyewe akasema nimepanda nini? Nimepanda mzabibu.
Mzabibu. Ehe.
Na katika mzabibu huu ambaye nimepanda, nimepalilia, nikanyunyiza maji, ameweka mbolea.
Ameweka mbolea. Matarajio yalikuwa
Matarajio ni kwamba atapata mzabibu ambaye ni mzuri, mtamu wa kukula, wa kutoa mazao mzuri. Lakini akapata kwamba zabibu ambazo zilitolewa na ile mti ya ile mzabibu ikawa ni zabibu mwitu. Mungu akashangaa akasema, si nilifanya vitu vyote kwa hii shamba? Si nilipanda ambayo ilikuwa grade 1 ya seed?
Asante. Na kwa hivyo huu ni ujumbe ambao ni parable ambao Mungu alitumia kwa Isaya.
Kabisa.
Hebu funua tu, maana tunamalizia sehemu hii.
Wacha nifunue.
Funua, una sekunde 10.
Mwenye kupanda ni Mungu.
Ehe.
Mzabibu ni wewe na mimi. Tumepandwa katika shamba hili. Tumeokolewa na sasa chakula ni ama mbolea ni neno hili la Mungu. Na sasa ile kupalilia ni Mungu kutunenesha maneno haya kila siku kupitia manabii, kupitia mapasta, kupitia hata waimbaji. Ikawa Mungu anapalilia. Sasa kutoa mzabibu ambaye ni mwitu ni sisi kutoa mazao ambaye si nzuri, ambaye ni wild grapes, ambaye Mungu atarajii.
Aha.
Ikawa matendo yetu ama mazao yetu kutokana na mambo ambayo Mungu ametufundisha, ikawa tunafanya kinyume na yale Mungu ambaye anataka.
Asante. Na kwa hivyo ina maana kwamba katika wimbo wa mapenzi Mungu angali anatuita sisi ambao tunamsubiri nyakati za mwisho, na amefanya kila kitu.
Kabisa. Anasema njoo.
Unajua shetani alijua akimwambia Mungu yule Ayubu umemzingira, umemlinda, umempa afya, ndio maana anakupenda.
Umemzingira, ndio maana yake anakupenda. Anakupenda.
Watu wa Mungu, Mungu amekulinda mwaka 2020.
Hakuna hata corona.
Korona ilikuja huu kuenda upo, na kuna mengi yaliyotokea, bado angali anakulinda.
Kumshika huko.
Anataraji uweze kufanya mapenzi yake, kufikisha ujumbe huu wa watu kujitambua kama anavyosema Isaya, watu waweze kumkimbilia Mungu, lakini badala yake ukafanya wengine wakaasi imani, ukafanya wengine wakapigana, ukafanya wengine wakakosa tumaini. Yaani Mungu anapoangalia anashangaa, mpenzi wangu, zabibu ambalo nilitamani liwe zuri limekuwa zabibu mwitu.
Bantu.
Hebu jiulize, mwaka 2021 utazaa zabibu la aina gani?
Aina gani?
Ili kuzaa zabibu ambalo Mungu anataka, anakualika njoo tusemezane. Usifanye moyo wako mgumu, ni wakati wa kujielewa. Wewe ni taifa teule, mtu wa Nyasaye. Asante kwa kutusikiliza na kuwa pamoja nasi. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila siku Ili kukuelimisha, kukujulisha mambo makuu ambao Mungu amekuandalia robo nzima, kitabu cha Isaya. Karibu sana, tutaandamana nawe kwa muda wa miezi 3 pamoja na walimu ambao Mungu amewaandaa. Asante, Mungu akubariki.
Amina.
Kwa kufunga kipindi hiki tutapata ombi ili kwamba neema ya Mungu itujaze. Tuombe. Mungu Baba yetu, muumbaji mfalme, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Umetulinda mwaka mzima 2020. Nafasi nyingine umetupa kufungua kurasa mpya mwaka 2021. Tunashukuru. Asante kwa afya. Umetulinda sana na kutulisha kiroho, na hivyo tunataraji uweze kutulisha kiroho, tuimarike, kisha tuwafikishie na wengine ujumbe huu, ili ujapo mara ya pili ushahidi uwe kwamba walisikia habari njema. Asante kwa kuwa Mungu mwenye huruma, bado ungali unatuita licha ya kwamba tumetanga mbali na mapenzi yako. Ninakushukuru kwa sababu una nafasi ya kipekee ya kusemezana nasi. Ninaomba basi anayesikia ujumbe huu asifanye moyo wake mgumu, bali tutakapoketi kwa pamoja kusemezana habari za mbingu, utusamehe na kutusafisha na kutuandaa kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Neema yako iwe juu yetu, iwe juu ya mtazamaji, ili hatimaye tuweze kuzaa zabibu ulilotarajia. Asante kwa kutusikiliza. Uwe nasi sasa na siku zote za maisha hadi urejepo mara ya pili. Ndilo tumaini letu, katika jina la Kristo tuomba na kuamini.
Amina.
Amen.
Thank you.
Asante, Mungu akubariki. Usibanduke. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga katika jamii.